Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Lakini kitu cha msingi ni kwamba tangu nimejiunga na chama hiki, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nimefika mahakamani kushuhudia kesi inavyoendelea ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu Tundu Lissu, na kimsingi ni kwamba kama kweli tuna viongozi wanaojali maendeleo ya taifa letu, hii kesi inatakiwa iondolewe mahakamani asubuhi. Tunapoongea mpaka kesho mambo haya yameisha. Chama kirudishwe katika turudi katika utaratibu wetu wa kufanya siasa, tuzungumzie mambo ambayo yana maslahi kwa taifa letu. Kuna changamoto nyingi ambazo zinawakabili Watanzania kwa sasa ukilinganisha na mambo yanayoendelea sasa hivi. Gharama zinazotumika hapa kama walivyozungumza waliopita ni kubwa, muda, gharama na pia public attention. Watu bado wana manunguniko na mambo yaliyotokea. Kwa nini tunaendelea kuendekeza kesi za namna hii ziendelee? Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi walioko madarakani na wale wote wanaoitakia mema nchi yetu, haraka iwezekanavyo kesi hii ya Mheshimiwa Tundu Lissu inabidi waachane nayo. Waachane nayo. Na kuna watu wana midomo mirefu sana, wanajua wengine wanaongea kama wanaipenda nchi hii, lakini ukweli ni kwamba sio kweli. Kuna matatizo mengi kwenye afya, tuna matatizo mengi kwenye upande wa uchumi wetu, watu wetu hawana ajira, lakini tunaelekeza attention katika taifa letu kwa kesi za namna hii. Ni aibu, tunachekwa Watanzania kwa kuendelea kukumbatia kesi za namna hii. Badala ya kuleta watu pamoja, tunazidi kuwagawa kupitia kesi za mchongo kama namna hii ya Tundu Lissu, kuendelea kuminya demokrasia, kuzuia chama kisiendelee kufanya shughuli zake za kisiasa. Dunia inatuangalia Watanzania. Mambo haya tunaweka rekodi mbovu na mbaya katika taifa letu. Wale wote wanaona kwamba tunahitaji kwenda kwenye amani ya kweli, turudi chini, tuondoe kesi hizi mahakamani, tuangalie, tu focus namna gani tutaandika katiba mpya katika taifa letu. Tumechoshwa na hii hali ya tunakuja kila siku mahakamani kwa mambo ya hovyo. Kiukweli ni hovyo, hakuna lingine la kuzungumza. Ushahidi unaotolewa, hata kama leo hii una mtoto unataka kujifunza umfundishe nini maana ya mahakama inaonyesha mambo yake na sheria na ushahidi, kama ndio namna ile, basi labda wakajifunza nchi nyingine. Kwa sasa kwa Tanzania itakuwa inapoteza ule uhalali kutokana na mambo ya namna hiyo yanayoendelea mahakamani. Kwa hiyo wito wangu mimi Eugene Kabendera, nimeshuhudia mahakamani katika chama changu kipya ambacho nimeingia Chadema. Kwa kweli Watanzania tunachowasihi na kuwaomba, na wale ambao wako katika mamlaka wasiendelee kuendekeza vitu vya namna hii, vinaendelea kutugawa. Hakuna mtu atabaki na amani wala furaha anavyoona manyanyaso yanavyoenda kwa mwenyekiti wetu Tundu Lissu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.